Kama unafungulia televisheni yako, hii ni TVC na hichi ni kipindi cha Kijiwe ambacho kinakujia kila siku kuanzia majira ya saa 1:30 mpaka saa 2 kamili ndani ya TVC kuanzia siku za Jumatatu mpaka Ijumaa. Na kumbuka leo bwana, tumetembelea maeneo ya Tandika katika gym ya Firestone na Teacher Badi akiwa na mabondia wake. Ni moja kati ya gym ambayo mimi nimeipenda, kwanza na mabondia wa kike ambao kidogo wameonekana kuwa wakakamavu. Wakati tunafungua nikwambia kabisa wilaya Temeke kuna biashara ukizifanya ni ngumu kuweza kufanikiwa. Biashara ya kutengeneza kucha, biashara sio ya kusuka suka manywele, sio kuoshaosha miguu Temeke hakuna, kwa sababu huku wadada ni watu wa masumbu. Kwa hiyo ni ngumu sana wewe kuweza kufanikiwa kupitia hiyo biashara. Sasa Teacher Badi, mimi nataka nipate kidogo unipe kwa ufupi. Kwa nini wewe umeamua katika gym yako kuwa na wakina dada?
Nimeamua kuwa na kina dada hawa kwa sababu tunatengeneza utofauti. Hawa ni watu kama unavyokuta mwanamume, ila tumekosana majinsia tulivyo.
Ndio.
Lakini pia kuna vitu ambavyo vinatakiwa nao wafanye hao, kwa sababu huu ni mchezo, mchezo wa uchagui. Mchezo unachagua kulingana mtu ndo anatakiwa achague, kwa sababu Mungu anashusha vipaji.
Ndio.
Vipaji anashusha kwa njia yote. Umesema awe mwanamke awe mwanamume. Unaweza kukuta mwanamke kapewa kipaji cha mwanamume. Umenielewa vizuri, lakini anatakiwa akifanye. Sasa nani wa kumsimamia?
Ndio.
Kwa hiyo anasema wakati mwingine madada wengine wapo kibao wanavyo hivyo vipaji ila wanajiogopa wao wenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kupitia hawa na kuwashawishi hawa kuwa nao mpaka wanakubali kuwa hivi na wakajiamini kwamba kweli naweza, kwa sababu wao wanatakiwa wajijue kwamba wao pia wanaweza kwenye jambo lolote ambao wao wanaweza.
Wanaweza.
Zamani kulikopata mziki walikuwa wanaimba wanaume.
Yeah.
Wanaume kipande cha mwanamke anatia yeye mwanamume, anakubali kwamba atafute sauti ya kike yes.
Juma Nature alikuwa huyo. Huyo alikuwa Juma Nature, ndio tabia zake alikuwa. Juma Nature kiuchip.
Kulingana na nini? Sio kwamba walikuwa hawataki wanawake. Wanawake walikuwa hawajitoi.
Alikuwa hakuna.
Lakini kupitia baadaye wakaja kutoka kina Sister Peace, sio kina nani, kina nani, unakuta sasa hivi kuna kina Nandi, akina nani, yani kutokana na mabadiliko ya kimichezo na sisi wenyewe tunavyowapush akina dada, tunatakiwa sisi tuwapush.
Yeah. Yeah. Kwa manake wapushi.
Yani ndio hicho yani.
Sawa sawa sawa. Najma Isike, wewe ni bondia mkongwe. Wewe mara ya kwanza kabisa kugundua kwamba wewe una kipaji ilikuwaje?
Mimi kwa mara kwanza kabisa kabla sijaanza kucheza mchezo nilikuwa naupenda kwa kuuona.
Ulikuwa unaona wapi sasa?
Nyumbani kwetu siku na gym.
Wapi huko kwenu?
Hapo Keko hapo.
Jimu ipi ya Matumla, jimu ya
Sio kwa Matuma, ni gym tu ya mtaani kwetu.
Kwa hiyo wewe sasa ukawa umependa kuona.
Nikaa vile nikiamka asubuhi namuona pale anko wangu anafanya mazoezi. Umeona eh? Nikienda nikirudi, kwa hiyo nikanavutiwa na kile kitu. Hata sometime moja nilikuwa sina kazi na mimi nafanya fanya mazoezi.
Sasa mamako ilikuwaje? Yaani mamako ilikuwaje kwamba mimi mwanangu Najma au Sister Du rangi anayo, sasa anaenda kwenye kupata pata michubuko. Ilikuwaje yani kitu kama hicho kwa mamako?
Kwa mimi mama yangu ni binafsi kabisa anapenda michezo. Kwa hiyo muda wote alikuwa ananisupport kwa kile ninachokitaka. Kwa sababu nimeanza kucheza mpira alikuwa ananisupport. Nikaachana na mpira, nikaanza na masomo, mwisho wa siku nikahamia kwenye ngumi. Kwani kila sehemu yeye ananisupport.
Kila sehemu anakusupport.
Yeah.
Sasa wewe dada, kitu gani wewe kimekushawishi? Wewe sio bondia mkongwe wala sio maarufu. Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Epifania.
Michezo iko mingi sana, kuna marede huku tu, kuna manini, kuna mpira wa kisahani. Yaani wewe kitu gani ambacho kimekuvuta mpaka ukasema mimi bwana nataka bwana hii sura yangu kidogo iguswe guswe kwanza na mikono?
No, kwanza mimi nacheza ngumi, sio boxing. Sichezi ngumi za boxer. Kwa hiyo mimi nataka kujifunza ngumi, mimi kama mimi ya kucheza ngumi.
Kucheza.
Kwa hiyo sichezi kwa sababu ya ubondia au kutaka kusema. Kwa hiyo mimi mwenyewe na labda pengine na fani yangu nyingine, lakini mimi imenivutia kupitia huyu rafiki yangu na ya mshikaji wangu.
Najma ni mshikaji wako ndio ikakuvutia.
Ya, kwa hiyo alivyoniambia mimi naenda mazoezini hivi na mimi napenda mazoezi.
Yeah.
Kwa hiyo mwenyewe nilikuwa nafanya mazoezi kule, lakini mimi nakimbia nafanya nakutana na washikaji nacheza basket. Wakasema twende gym kwako nini na nini. Kwa hiyo ikawa imenivutia kupitia rafiki yangu. Na mimi ukanikuta nashawishika kucheza ngumi.
Unashawishi kucheza ngoma. Home imekuwa wanatambua kama unacheza ngoma, kama uko Firestone.
Ya, wanajua.
Wanajua. Mbona umeguna? Inawezekana home hajui. Sasa hapa ndio umewekwa wazi bwana, home unajua na utapostiwa kwenye mitandao yote, kwa hiyo nyumbani kwenu watapata surprise.
Hapana. Mamangu kwanza anajua anachokifanya Naji. Ya, anamfahamu pia. Kwa hiyo anajua marafiki, kwa hiyo anajua anachokifanya Naji na mimi yani ni sawa tu. Hivyo.
Kwa hiyo wewe umejiunga na Teacher Badi hapa, si ndio? Teacher Badi nimeambia ni mtu ambaye ni master kwenye mbinu.
Ya.
Unajua manake mpaka mtu aanza kufundisha mbinu nyingi kizima kidogo uwe fit. Wewe kupi shida hiyo sasa kuweza kutrain naye?
Hapana, mimi ndo ananifurahisha.
Wewe ndio anakufurahisha.
Ya.
Sawa. Asante bwana Teacher Badi, tunarudi kwako. Nasikia kuna pambano Isike anaenda kupigana. Mimi nataka nijue tu kitu kimoja.
Kisiki ni bondia mzoefu sana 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 sana, mpigana huko kwenye ngumi za ridhaa, si ndio? Sasa hivi yani wewe unapata changamoto gani kuweza kummanage sasa hivi kwa mtu bondia kama ambaye kashapanda kwenye maulingo makubwa, kashapigana katika ngumi za ridhaa?
Sasa unajua ngumi za ridhaa kama nilivyozungumza mwanzo, kule unachukua experience na nidhamu na kila kitu.
Yeah, na nidhamu pia.
Na mimi naendelea kile nidhamu alotoka nayo kule na mimi ndo naendelea kuishikilia, kwa sababu mchezo lazima uwe na nidhamu ili uweze kuelewa, uwe na nidhamu.
Kuendelea. Yeah.
Kama utakuwa una nidhamu, ina maana nitakachokuelekeza wewe utakidharau, basi itakuwa hatufiki.
Ndio.
Kwa hiyo Najma hana changamoto, sina changamoto kubwa sana kwa sababu yeye mwenyewe nini anachokifanya, kwa sababu cha kwanza anapotoka kule na anapokuja huko anatakiwa aelewe yeye ni nani. Yeye ni professional. Na nini maana professional? Professional ni taaluma, ni taaluma yake. Kwa hiyo yeye ndo mtu wa kwanza kushikilia taaluma. Kwa hiyo cha kwanza unaambia bwana, iko 1 2 3. Na kama hii mechi ukidharau ukifanya hivi, ina maana utakuwa umepoteza kwenye taaluma na utashuka katika viwango. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua kabisa nini uwepo wake katika boxing na nini ninachompa na kwa nini ninachompa kwa sababu gani. Kwa sababu naambia hapa tukicheza hapa tunapata ushindi. Kwa hiyo shikilia hapa. Kwa hiyo na yeye kama professional anajua kabisa kwamba mimi ili niweze niwe katika viwango vya juu, ninachoambiwa na kocha wangu nikitekeleze. Mimi nashukuru Mungu ananielewa sana wachezaji wengi ambacho ninachowaambia.
Anakuelewa. Na sawa. Najma, wewe unaenda kupigana nani kwenye mapambano yanayofuata?
Mimi naenda kupigana Morogoro na Halima Bandola.
Yaani baba ndio.
Hii inarudiwa hii.
Ilikuwaje pambano la kwanza?
Kwa mara ya kwanza tulicheza mwaka jana mwezi wa 4. Hata kama wewe mwenyewe unaona ukiangalia YouTube utaona nilimbonda mpaka basi. Mwisho wa siku akakosea matokeo akampa mshindi.
Yaani matokeo yamekosea vipi? Kwa sababu pale jaji sana kwa watatu, si ndio? Kila kona kwa kona jaji yake. Yaani amekosea majina.
Wamekosea kwenye kutangaza majina.
Yaani mtu yule nani mwamuzi aliyetangaza pale ama ring announcer ndo alikosea.
Pale kwa vipi unajua? Kwa sababu wale walitangaza nani kwa kona. Mwisho wa siku kona ambayo ilibidi aseme kashinda wakampa kona yake yule, ndio jinsi ilivyokuwa.
Ilikuwaje sasa hapo? Yaani ilikuwaje balaa lake hapo baba? Maana mimi najua mabondia wanavyokuaga. Yaani ndo mtu kashatangaza mwingine.
Hamna. Unajua amekuwa vipi kutoka sisi kama tunarudia mwanzo tumetoka sehemu ya heshima na malezi yote.
Yeah.
Kwa sisi tuna busara. So kwa sababu afu ile game ni la kwanza kabisa kwenye pro.
Yeah.
Kwa mimi sikuwa ni na kwa maki vile nikaachia wenyewe kazi zao majaji.
Yeah.
Mimi kikubwa kama mimi nilijua nimeshinda na mashabiki wangu, na isitoshe umati mzima kabisa Tanzania nzima ile game alizungumzia mimi nimenyimwa. Kwa mimi binafsi yani kupitia mashabiki, maneno yale mashabiki, mimi nilifarijika kwa ile game nimechukua. Kwa hiyo mimi sasa hivi yani kilichokuwepo kwa kuadhilishia kama kweli nilishinda nilinyimwa.
Unambonda tena.
Na mbonda tena. Ndio maana sasa hivi najikita sana kwenye mazoezi ni mbonda yani hadharani wakose oya.
Yaani wana Halima Bandola Najma anakuambia anakubonda tena. Yaani anakubonda tena kama ulipoaga ubingwa bwana kipindi hicho kwa bahati mbaya kwa kutaja kona zile, lakini sasa hivi unaukanyaga na yupo hapa kwa Ticha Badi anachukua mbinu mpya. Kipindi kile ilikuwa ni pro, mchezo wako ilikuwa ndo mechi yako ya kwanza kwenye pro, na ilikuwa raundi ngapi?
Mechi ya kwanza kwenye pro ilikuwa raundi 4.
Raundi 4 kama huku tu, kama kwenye ngumi za ridhaa.
Si huku raundi 3 tunacheza wanawake, wanaume ndo raundi 4.
Raundi 4. Sasa hivi inakuwaje kwa mfano bondia unacheza raundi 3 kwenye amacha, alafu huku unakuja kucheza raundi 4?
Sasa raundi 3 zako je, ipo vipi?
Haikupi shida?
Raundi 3 dakika 3. Huku dakika zao mbili mbili.
Kwa hiyo maana yake kwenye hesabu ukija kuizidisha ni sawa tu, si ndio?
Ni sawa, tunapata ndogo ndogo sana.
Kwa kwa ndogo. Alafu huku mnacheza sana speed, si ndio?
Alafu huku speed muda wote.
Sasa hivi upo kwenye professional, si ndio? Mapambano mangapi umecheza?
Nimecheza mapambano kama 4 hivi.
4. Na ilikuwaje matokeo yake?
Yani ambao mapambano ya rekodi ukiacha mbali mapambano ya nini ya Bonanza. Nikizungumza rekodi ni mawili tu.
Mawili.
Ambalo hilo na lingine nimecheza juzi hapa mwezi wa 12 tarehe 26 pale pale Ubungo Plaza. Nao nilishinda.
Na sasa hivi niambie kitu, niibie tu siri. Hivi Halima ni kitu gani ambacho mara yako ya kwanza unapambana naye kwenye ulingo? Kitu gani yani ambacho ulikiona anacho? Unajua kila box hata kama ni wa kawaida kwako, kuna kitu anakoga nacho kinakusumbua mle ulingo. Sababu mle mtu mbili.
Yaani kwa mimi ule pale ule siona kitu ambacho upo nacho achonisumbua mimi sijakiona. Ndio maana hata alipotangazwa mshindi mwenyewe nikastaajabu.
Hasa ndugu yangu Najma, kama hakuna cha kusumbua mbona hukumdondosha?
Mgumu.
Kumbe ni mgumu. Umeelewa sasa Ticha Badi?
Sikiliza.
Yaani ni mgumu, unaona nakwambia.
Sikiliza sasa ugumu wake.
Kumbe ni mgumu. Yaani yule ni mgumu kisiki.
Bwana yule sikia bwana. Yaani shoti yule mgumu kufa.
Ni mgumu kufa.
Yaani yule mvumilivu sababu kwa mtu mwingine angeacha mpaka nilikuwa namba right. Namba michicha lakini mtu aanguke amepesuka tu anarudi tena pale pale.
Ipo stopa.
Maana mgumu mbishi kufa.
Wewe umejipangaje sasa? Mradi watu wasikosee. Unajua mtu kishampiga knockout hakuna mtu kukosea.
Nichojipanga sasa hivi kwa sababu mwanzo ule, kwa sababu kama nilivyokuambia mimi simetoka kwenye ngumi za amacha, si amacha kule. Tuna yani ngumi zetu si kama za show, unaona?
Mnacheza mchezo sana.
Yani kupiga ngumi za point inamaanisha unalenga sana kichwa, ngumi za point, unatembea hivi na hivi. Sasa huku nimekuja tofauti na huku. Yaani huku yani wanapenda zile ngumi zao zile za kukamiana ni muda wote. Yaani kiasi kwamba hata kama wewe hujapiga sema point kule unaandikiwa.
Shindane nguvu.
Umeona? Ndio jinsi ilivyo. Sasa mimi yule nikapiga ngumi za point, afu napiga ngumi za point afu na relax. Sasa hivi ninavyo relax, afu yule akipiga ngumi zake za kukurupuka za ovyo ovyo, ndio akawa anamhesabia. Umeelewa? Kwa mimi sasa hivi natuliza akili, nyenyewe mtaona nitakachokifanya.
Na hilo pambano itakuwa wapi?
Takapo Morogoro.
Mimi itabidi nilifukuzie nikaanza kukuangalia kwanza ndugu yangu, sababu hapo umetamba sana. Kwani Halima kwa ni Morogoro?
Ah, mimi simjui yani, mimi namjua tu jina lake Halima, simjui.
Na wala huna mpango wa kumfuatilia
Sasa mimi nimfuatilie kipi?
yani. Ana sababu.
Ana sababu ya kumfuatilia. Mimi tu zaidi kama hivi nilikuwa na mechi naye na isitoshe nishacheza naye, najua staili zake zote najua, kwa sina haja ya kumfuatilia.
Yaani style zako umejua pale na umejua kwamba ni kisiki.
Najua yani najua nicheze naye vipi, ushasoma nicheze naye vipi na mapungufu gani, nifanye vipi, kipi nikifanye zoezi na kipi nirekebishe nimekosea, najua. Ushaona, kwa sababu kutokana yani imesha game ile hapo, game nyingine alocheza alidraw. Kwa hiyo game nikaangalia ka draw vipi. Kwa hivyo yani vinginevyo mbali na mechi sina cha kumfuatilia, ni cha kumjua.
Na wakati unapigana hilo pambano na Halima, Badi ndo alikuwa ndo kocha wako.
Kama kawaida ndogo changu yani tangu nilipotoka huko ndogo changu mpaka sasa hivi.
Na sasa Ticha Badi, hebu kwanza tupe kiufundi. Wewe Halima si ulimuona hapo kuelekea katika pambano yajayo. Ndugu yangu hapa Najma amesema kwamba Halima ni kisiki cha mpingo. Labda lije tinga tinga lile la kutengeneza barabara ndo linang'oa pale.
Sasa
Wewe ulivyomwona Halima umeona ni bondia aina gani?
Halima mimi nimemwona ni bondia wa kawaida sana. Ila unajua kwamba kuna kitu riski.
Yeah, sure.
Unajua unapokuwa unacheza ngumi kuna kitu ni riski. KO peke yake wengi wanasema sijui KO auto, KO huwezi kuipanga, KO lazima uipange. Lazima kama mchezaji lazima uwe na malengo ya kumpiga mtu KO. Yaani hiko ndio kitu cha kwanza.
Yeah.
Ili ujipunguzishie kazi umtafute mtu, ila unatengeneza raundi ngapi nimtafute. Na nikimkosa ni raundi gani mimi nicheze ni score. Hiyo ni lazima kwa mchezaji, lazima umfundishe hizo mbinu, mtafute hapa KO. Kashindikana huyu, basi cheza hapa. Huyo kashashindikana, sio riski yako kumpiga KO, kwa sababu ushindi ni riski. Wewe fanya unavyofanya, lakini jua kabisa ushindi ni riski. Sometimes unakuta bondia anacheza sana, lakini anakuja kupigwa ngumi moja tu, anakuja analala, lakini yeye ndio aliyecheza vizuri.
Moja tu.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo hivi vitu lazima tuvijue kwanza, ushindi ni nini? Ni riski.
Ndio.
Unatafuta kweli, unavyojitoa na Mungu ndo anafanya nini? Anakupa.
Sawa bwana. Mtazamaji wa TVC umeweza kupata maneno mazuri kutoka kwa Ticha Badi kutoka gym ya Firestone, anakuambia ushindi ni riziki. Sasa mashabiki wako ndugu yangu Halima, wewe unaambiaje?
Halima
Najma zamani bwana ndugu yangu. Halima kanikaa sababu unaniambia kisiki, napata picha mtu kisiki ana kisiki yote.
ala ukisiki wote bwana.
Sasa kwanza unamwambiaje Halima kuelekea katika hilo pambano?
Ajipange tu.
Ajipange. Ajipange kwenye nini?
Ajipange katika uchezaji wake, afu mimi sinaga maneno mengi. Mimi mzee wa vitendo, tukutane tarehe 27 Morogoro, kazi ataiona.
Kazi ataiona Morogoro kati ya Najma Isike na Halima Bandala ambao wao wataenda kupambana kwenye pambano lao la pili. Pambano la kwanza ndugu yangu hapa ameniibia siri kwamba walimpa. Sasa mimi nitamtafuta Halima, nimuulize kwamba bwana ulipewa tu bwana. Hapa tulikuwa katika kijiwe cha Firestone, moja kati ya gym ambayo mimi nimeipenda, ina wanyamwezi kibao na mabondia wa kisasa, lakini pia kuna wakina dada ambao pia wanachuana katika hizi tasnia yetu ya masumbwi, na Ticha Badi ndo mtu mbadi ambaye yeye anawatrain hapa katika hii gym, na yeye hajakuwa na jina kubwa katika tasnia ya kupigana masumbwi. Yeye ana jina kubwa kwenye tasnia ya ukocha, na mabondia kutoka Firestone wakupa nafasi ya kuweza kukueleza jinsi gani ambavyo wamekuwa wakiwatengeneza vizuri kabisa. Nikwambie tu kijiwe kingine utakipata kesho kuanzia majira ya saa 1:30 mpaka saa 2, lakini pia usisite kuendelea kutufuatilia katika peji zetu za mitandao ya kijamii TV3 Tanzania, Instagram, Facebook na Twitter. Unatupata hivyo Fantastic Gwamaka, Instagram, Facebook na Twitter unatupata hivyo. Tukutane pia kesho kwenye kijiwe kingine.